Naam, ni kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League leo Dodoma Jiji dhidi ya Biashara United, na hapa tunazungumza na moja ya wachambuzi wakubwa wa soka la Tanzania, ukiachilia mbali tu kuwa mchambuzi mkubwa, lakini ni moja wa wachambuzi vijana ambao wana umri mdogo lakini wana mambo makubwa, wanasifika sana. Sitaki kumpa sifa nyingi, tuna mengi ya kuzungumza mimi na yeye leo hapa. Kwanza tufahamu historia yake, majina yake na kwa nini alipenda kuwa mchambuzi, kabla hatujakwenda kwenye maswali mengine ambayo yatatufanya kutufikisha pale ambapo sisi J19 TV tunahitaji leo kuyafahamu kutoka kwake, hasa kiundani kwenye soka letu la Tanzania, changamoto ziko wapi na nini kifanyike ili soka letu liendelee kukua kuzidi hapa tulipo kwa sasa. Blaza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Farhan Kihamu.
Tuambie kwanza, kwa nini mchambuzi?
Nafikiri mimi sikuwa mchambuzi hapo kabla. Mimi nilikuwa tu shabiki wa mpira wa miguu na nilikuwa napenda tu kufanya kushabikia mpira na kuzungumza mpira wa miguu, lakini pia michuano kama basketball na Formula 1 ni sehemu ambayo pia nilikuwa napenda. Kwa hiyo baadaye kuna watu ambao waliona kwamba naweza nikakaa kwenye media na kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa sasa nimebadilika kutoka kuwa shabiki na kuwa sports analyst kama ambavyo umesema hapo awali. Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa shabiki na nilikuwa na mapenzi makubwa na michezo. Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa rahisi kuja kuwa mchambuzi.
Nani role model wako ambaye alikufanya yani ukitulia hivi unasema siku moja nataka niwe kama fulani?
Mimi kabla ya kuingia kwenye uchambuzi, unajua mimi mpaka kesho ndoto yangu kubwa ni uandishi. Kuandika vitabu ndo sehemu ambayo mimi naipenda sana. Sikuwahi kuwa inspired sana na wachambuzi. Mimi nilikuwa navutiwa sana na waandishi, watu ambao wanaandika. Nje ya nchi nilipenda sana uandishi wa Robert Greene ambaye aliandika 48 Laws of Power. Nilivutiwa ndani ya nchi na watu wawili. Kulikuwa na mtu anaitwa Salva Rweyemamu, alikuwa ni press secretary wa Mwalimu Nyerere enzi za Mwalimu, alikuwa mwandishi mzuri sana Salva Rweyemamu. Lakini pia kwenye sport nilikuwa navutiwa sana na uandishi wa Edo Kumwembe, kwa mwandishi mzuri by way back alikuwa anaandika kwenye Mwanasport nyuma ya pazia. Kwa ni watu ambao waliniinspire mimi kwenye uandishi na nilikuwa naandika na mpaka kesho bado naandika kwa sababu wao ndo walio ni inspire. Lakini kwa sababu pia kwenye uchambuzi ni sehemu ambayo nafanya, baadaye sana nikaja kujiona sasa nimekuwa mchambuzi. Kwa lazima niwe na mtu ambaye namtazama na kupenda kile ambacho anakifanya na niwe na mkopi kile ambacho anakifanya. Ndani ya nchi mimi navutiwa sana na kazi ya Shafi Dauda. Tukaona kwamba ni mtu ambaye anazungumza kile ambacho anakiamini, lakini pia ni moja kati ya waandishi wachambuzi ambao hawasomi, yani ni mtu ambaye anaweza akaingia kwenye kipindi bila kugugo, bila kufanya kitu chochote, kwa sababu ni mtu ambaye ana exposure kubwa, experience kubwa, amesafiri nje ya nchi, anafahamu vitu vingi. Kwa hiyo amekuwa ni mchambuzi, sio mtafsiri. Maana yake kuna utofauti kati ya wachambuzi na watafsiri. Kuna mwingine anaweza kakisoma kitu amekiandika mwandishi kutoka nje, yeye anakikopi anakibadili kuwa kwenye Kiswahili. Kwa hiyo anawasilisha mawazo ya mtu ambaye alikuwa kwenye lugha ya Kiingereza na kuja kuyaweka kwenye Kiswahili. Lakini Shafi sio mtu aina hiyo, ni mtu ambaye anachokizungumza unaweza ukazunguka kote usikikute. Lakini generation yetu sisi wengi tunapenda kuiga kile ambacho wengi wamezungumza. Mchambuzi mzuri sana Ulaya, nchi ya kutokea Uingereza, anawasilisha kile ambacho anachokiamini yeye. Zaidi na zaidi ni kwamba yeye ni shabiki wa wazi kabisa wa Leicester City na yuko wazi afichi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye anani-inspire sana, Gary Lineker, lakini wapo wengi wakina Roy Keane, wakina Ian Wright, wengi wanapenda kile wanachofanya.
Sawa, umezungumza hapo kwa yeye kama mchambuzi kuweka wazi mapenzi yake yako wapi. Wewe kwa Tanzania hapa mapenzi yako yako wapi?
Mimi ni shabiki wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba na hilo mimi liko wazi na nishasema muda mrefu sana. Mimi ni shabiki wa Simba, shabiki wa Chelsea, shabiki wa Real Madrid.
Okay, sawa. Turudi sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania NBC, michezo 6 mpaka sasa.
Ambapo leo michezo miwili inakwenda kutamatisha raundi zile sita. Hebu tuambie tathmini yako kwa ufupi tutoka mechi ya awali mpaka leo. Ligi umeiona wapi? Kuna mabadiliko katika engo gani kutoka msimu uliopita na msimu huu?
Mabadiliko ni makubwa, mabadiliko ni makubwa kwa sababu fedha imewekwa. Kuna wadhamini wengi hivi sasa ambao wameingia kwenye mpira wa miguu. Azam Media wameingia, TBC wameingia kwa upande wa radio broadcasting. Kuna Tenbet wameingia, kwa mfano Dodoma wapo nao. Kuna SportPesa kwenye baadhi ya vilabu wapo. Kuna Sokabet Tanzania Prisons, si ndio?
Ndio.
Kuna MBet KMC. Kwa hiyo makampuni yameingia mengi sana. NBC wame chip in pia kama title sponsors. Kwa hiyo nafikiri uwepo wa fedha kwenye mpira wetu unaleta ushindani mkubwa sana. Leo hii una uhakika wa kuona mechi ngumu kutokana na kwamba timu nyingi zina fedha hizo za kulipa mishahara wachezaji, gharama za kusafiri. Kwa hiyo wamepunguza ile shida ndogo ndogo ambazo zenyewe zilikuwa zinaleta athari ya moja kwa moja kwa timu, kwa maana ya kwamba wakati mwingine matokeo hayapatikani kutokana na ukata. Unakuta timu imepokelewa, imelazwa hoteli nzuri, wamelipiwa kila kitu, kwa hiyo lazima ulipe fadhila. Lakini uwepo wa miundombinu fedha unasababisha ushindani kuwa mkubwa sana. Leo hii Mtibwa yuko chini, KMC yuko chini, si ndio? Lakini Mbeya Kwanza, Dodoma, Dodoma Jiji, timu nyingi sasa hivi ziko juu. Ziko juu kutokana na kwamba kuna zile timu tatu ama mbili za siku zote. Lakini kuna zile timu ambazo sasa hivi mid table pale hakuna Mtibwa, no longer Kagera. Kwa kuna timu zingine ambazo zinakuja zinaleta challenge kubwa kutokana na uwekezaji ambao wamefanya.
Okay. Sasa tuende kwa upande wa Simba. Unajua Simba kwa misimu miwili mfululizo inaachana na makocha wake ambao wanatoka nao msimu huu kwenda msimu huu. Msimu unaokuja mpya huwa mara nyingi anaweza akahudumu kwenye michezo michache inayofuata anakuja mwalimu mwingine. Je, unafikiri watakuwa na mwendelezo bora wa kuwa na matokeo mazuri baada ya kuja mwalimu mpya na kwenda kutetea ubingwa?
Kuhusu kuachana na makocha, Patrick Aussems akukidhi mahitaji ya kuwapeleka Simba robo finali, akukidhi. Kwa hiyo ni makubaliano ya kimkataba. Sven alipata timu Morocco. Didier Gomes da Rosa wamevunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili, na wote hao watatu wamepata timu. Aussems yuko FC Leopards, FAR Rabat yuko Sven, na huyu Gomez kaenda Mauritania timu ya taifa, sasa hivi yuko Pablo Franco. Kwa hiyo tumi naona kuna kitu ambacho kinawekwa, hata Ulaya kipo, usipofikia matarajio utaondoka, ama umepata dili zuri greener pasture utaenda. Kwa hiyo hiki ni sehemu ya kwanza. Kujibia swali lako la kama watafanya vizuri ama hawatafanya vizuri, that means kwamba ni swala la muda pia, kwa sababu Uchebe alikuja akatoa ubingwa akafanya yake akaingia robo, akaja Sven akatoa ubingwa akafanya yale ambayo aliweza kuyafanya, akaipeleka timu robo finali. Amekuja Gomez, same case, si ndio? Sasa hivi amekuja Pablo. Kwa hiyo ni swala la muda kusubiri mechi nne, yani hata miezi 6, mwakani mwezi wa 3, mwakani mwezi wa 4 ndo tutajua sasa mwelekeo wake. Ni mapema sana kuijaji timu kwa mechi, ndo kwanza mechi yake ya kwanza juzi, Kwa hiyo anahitaji muda. Lakini mimi namuona anaweza akafanya vizuri kwa sababu amerithi kikosi ambacho wenzake walikuwa nacho. Wachezaji bado wana morali kubwa, wanataka kufika sehemu. Jumlisha na honeymoon ambayo atakuwa nayo kipindi hichi ambacho amefika, nafikiri kuna sehemu ambayo wanaweza wakaenda, kwa sababu sioni kama kuna challenger mkubwa kwa Simba tofauti na Yanga pekee.
Sasa Yanga hapo hapo unaitazamaje kwa kikosi, kwa aina ya wachezaji walionao na kikosi kilichopo kwa ujumla, walimu watatu? Mwenye Zahera yuko pale akiwa kwenye timu ya vijana, lakini naamini anatoa mawazo yake mengi kwenye timu kubwa. Kuna mtu kama Cedric Kaze ambaye amehudumu kwenye msimu uliopita ndani ya kikosi na Profesa Nabi. Wewe unaizungumziaje hii squad?
Mimi nilikuwa naamini vitu katika kutengeneza timu kuna setup lazima uwe nayo.
Yanga wamefanya kitu kuajiri makocha top quality, wana Mwinyi, wana Cedric Kaze. Mwinyi yupo timu za vijana, lakini ndo mtu ambaye anatengeneza setup ya vijana kwenda timu ya wakubwa. Lakini Kaze aliwahi kufanya kazi msimu uliopita, lakini ni mtu ambaye alifanya kazi pia shirikisho la soka nchini Ujerumani, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa analyst wa Ujerumani under 20 2009, kina Sami Khedira, wakina Mesut Mustafa Ozil, wakina Manuel Neuer walikuwepo kwenye kile kikosi. Yeye alikuwepo kama analyst. Kwa hiyo ni professional ambaye ana CV kubwa. Nabi ana CV kubwa, ana CAF SNA. Kwa hiyo wote naliona benchi ambayo limeshiba. Lakini benchi halina maana kama una kikosi ambacho chenye ushindani mkubwa. Young Africans wana kikosi ambacho ni mseto, kina mchanganyiko wa wachezaji wengi. Kinaitwa Cosmopolitic, ambayo ukiwa na Cosmopolitic squad inasababisha kuna kitu wanasema hybrid tactics. Kama unakuwa na mfumo chotara, una uwezo wa kuswitch muda wowote kwa kadri ambavyo kikosi chako kinaruhusu. Kwa hiyo kuna muda Young Africans kutokana na quality ya wachezaji, una wachezaji kutokea Congo, wachezaji kutokea Burkinabe, Mali, wachezaji kutokea Tanzania na Uganda. Hao wana ukomavu mkubwa, mataifa makubwa ambao wanaweza kukupa mfumo tofauti. Lakini pia ishu ya uzoefu, wachezaji ambao wametoka timu za taifa wengi. Djigui Diarra yuko timu ya taifa ya Mali, Aucho yuko Uganda, Juma Shabani yuko Congo, una Yakuba yuko Burkinabe. Kwa hiyo una kikosi ambacho kina wachezaji wengi wa timu za taifa ambao wana maturity kubwa, wana uzoefu mkubwa. Kwa pamoja ukiwakusanya hawa wanakupa mechi nzuri sana ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na wana uwezo wa kuchallenge kuchukua ubingwa. Kwangu Yanga akichukua ubingwa haitakuwa story, sitoshangaa kutokana na ubora wa kikosi ambacho wamekuwa nacho. Lakini pia misimu mitano mfululizo Simba kuchukua ubingwa naona kama iko kinadharia zaidi. Kwa hiyo naona kivyovyote mwananchi anaweza akachukua ubingwa.
Okay, sawa. Sasa tumalize kwa kumalizia mchezo wa leo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Biashara United. Biashara United wamekuwa bora kutoka kwenye michezo ya kimataifa na kwenye michezo ya ligi kuu kadha ambayo wameweza kucheza. Hebu tuambie leo unaonaje mchezo huu utakuwaje?
Mechi nne zilizopita kati ya Biashara na Dodoma, Biashara ameshinda mechi moja, wameenda sare mechi tatu. Kwangu naona ni mechi ngumu sana, hasa inachagizwa na ubora wa mwalimu wa Biashara Patrick Akumu ama Pato kutokea Kenya. Amerithi kikosi cha Francis Baraza. Baraza ni Mkenya pia. Kwa hiyo setup ya Biashara iko vile vile. Wame uwezo wa kumbeat Prison, wameweza kuchallenge kule nyanda za juu kusini, sehemu ambayo ni pagumu sana, lakini wameweza kufanya vizuri. Kwangu naona Biashara na nafasi ya kupambana kwa msimu huu, ubora wa kikosi, ubora wa benchi la ufundi. Lakini wanakutana na Dodoma ambayo ni ngumu sana wakiwa nyumbani. Na ni sehemu ambayo mechi aliyoshinda Biashara ilikuwa walichezea Mpwapwa, sio hapa. Alishinda 1-0 ile ligi daraja la kwanza hiyo.
Mechi ya daraja la kwanza kwenda kupanda kwenda ligi kuu.
Kwenda kupanda ligi kuu.
Yeah.
Ambayo msimu ule inaitwa Dodoma FC chini ya Jamhuri Kiwelu.
Yes, na ndo mechi ambayo iliamua nani apande, ilikuwa inaamua kati ya Biashara na Dodoma nani apande.
Na mwana historia kubwa. Baada ya hapo zikafuata sare sare sare. Kwa hiyo Dodoma sasa hivi wana quality nzuri, wana kikosi bora, wana mwalimu Mbwana Makata. Kwa hiyo kwangu mimi leo nawapa nafasi Dodoma Jiji. Nawapa nafasi ya kupata ushindi.
Sawa. Bwana, tukushukuru sana kwa kuwapa nafasi Dodoma Jiji, lakini pia kwa kusema haitakuwa stori kubwa sana endapo Yanga watatoa ubingwa, kwa sababu miaka mitano mfululizo kwao itakuwa ni miaka ya mateso na maumivu, kulingana pia ya quality ya wachezaji waliokuwa nao. Sisi J19 tumekufikishia Farhani, mchambuzi chipkizi, tunaweza tukasema hivyo. Ingekuwa tunatoa tuzo, basi mimi kwangu ya kwanza ningempa Farhani kwa sababu amekuwa mmoja wa wachambuzi wanaofuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia media ambayo anaweza kuifanyia kazi na kazi zake anazozifanya wengi wamekuwa wakizipenda. Maoni mbalimbali tumekuwa tukiyasikia kuhusiana na yeye, na leo tumemtafuta na kuongea naye hapa. Haya ni machache kati ya mengi ambayo ameweza kutufikishia, nasi tuseme tukushukuru sana na tukukaribishe. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu J19 TV. Ciao.